Jina la Bwana libarikiwe sana. Atafutaye atapata, abishaye atafunguliwa. As long as anajua anabisha mlango wa aina gani. Si kwamba Mungu wangu nataka nipite mtihani. Je, unasoma? Mungu nataka afya yangu iwe nzuri. Je, unakula vizuri? Mungu nataka nifike Nairobi vizuri. Je, are you keeping? Yaani zile sheria za barabara, ama wewe unapita magari ovyo ovyo? Je, yaani tunapoomba Mungu atusaidie ni lazima tu avoid vitu vingine. Kama unataka uko mahala hapa na unataka wakati wako ukiwa shuleni uko wapi, unataka upite kila mtihani, ni lazima uwe unasoma vitabu ambavyo it's in line na ile kitu ambacho unafundishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana nyakati zile wale watu wa Mungu walikuwa, huyu ni Daniel, huyu ni Meshach na Shadrach. Wakati walipojua hivi vitu vya mfalme, hii pombe ni pombe ambayo ina magoma mashetani, hii vyakula ni vyakula ambayo ni matambiko, wao wenyewe Roho wa Bwana ndani yao alisema, mimi siwezi kula chakula cha mfalme, na si ati ni chakula kibaya. Nyama za mfalme sitaki, si ati ni nyama mbaya ambayo zimechinjwa ovyo ovyo, lakini huyu alisema vyakula vya mfalme hatuvitaki. Kwa sababu gani? Maana hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vimechinjwa kwa ajili ya kuabudu ile miungu yake. Akaazimia ndani ya moyo wake. Nawe unatakiwa ukiwa ndani ya dunia hii, tukiwa ndani ya dunia hii, kuwa kuna kuazimia ndani ya mioyo yetu. Tunaazimia ndani ya mioyo yetu, jambo hili hatutatenda, jambo hili hatutatenda, maana Roho Mtakatifu yu aishi ndani yako, nawe pia ni hekalu la Mungu. Hakuna kitu Biblia inasema hapa duniani ndio tunaona churches in plural, makanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kanisa la Bwana ni moja, na kanisa la Bwana it's not in plural, ni kanisa ambalo liko na msimamo. Mbingu inasema nini? Mbingu inataka nini? Mbingu inataka nini? Dunia inataka nini? Na dunia, utofauti wa dunia na kanisa la Bwana, utofauti wa dunia na ndugu, dada, mama, baba aliyejua kwamba yeye ni hekalu la Mungu. Mungu ni wa ajabu. Daudi akamwambia kijana yake, Mungu amekuchagua umjengee, nawe pia Yesu amekuita uenende kwa njia zake. Yesu ameniita nienende kwa njia zake. Yesu ametuita tuenende kwa njia zake. Kwa hiyo kama wakati wote bishop anaposimama, reverend anaposimama, ninaposimama, na Mungu anapokuita wakati unasimama, auongei vile unataka. Unataka watu wa Mungu waliookolewa, walionunuliwa kwa thamani, unataka uwaambie Roho wa Bwana yuishi ndani yenu na mnataka kufanya ABCD. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukipata wazazi ambaye wanazungumza kama vile Daudi alivyozungumza na kijana wake, basi mwili wa Kristo unapona, kanisa la Kristo linapona, kanisa la Kristo linaepukana na yale mambo ambaye ni ya upotovu. Nimesikia Bishop akiomba asubuhi, kuna kitu ametaja, mkutano huu utakuwa mwezi wa 8. Nimesikia akisema ni maombi yake na ni mapenzi yake Mungu aepushe mkutano huo na manabii wa uongo. Hiyo si kitu ambaye amepanga na hakupanga atatamka hivyo, kwa sababu ni lazima katika ulimwengu wa kiroho kuna mtu wa aina hiyo anaweza kuwa amejiandaa. Kwa hiyo ni lazima Mungu amwambie mkutano huu utakaye kuwa Werugha, ninaomba achilia neno moja, nabii wa uongo asipenye katika mkutano huo. Jina la Bwana libarikiwe sana. So manake mapenzi yake ni kwamba mkutano huo ufanikiwe, watu wapate kubarikiwa, watu wapate kuokolewa na mbingu ipate kupata bonga pointi za kutosha. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ni lazima tuwe na personal stand. Ni lazima uwe na personal stand, na ni lazima ujue Daudi alizungumza nyakati zile Mungu amekuchagua kijana yangu ewe Suleiman kwamba ujenge nyumba mahali utakatifu wa Mungu utaweza kaa. Pia nasi Mungu alituchagua, na Mungu ni wa ajabu. Nyakati hizi zetu ndiyo tunakuja kufunguka macho tukijua kwamba Mungu alikuchagua na Mungu alijua wewe utaokoka, maana wale aliowajua kwamba alijidhihirisha ndani yao na endelea kujitukuza ndani yao. Kwa hiyo watumishi wa Mungu siku zote, uwe wewe unapitia hali gani, jua mlango wa kisasa wa kubisha. Kama wewe ni mgonjwa, aubishi milango yote. Moyo wako unakwambia, Mungu anasema mimi ndimi Mungu nikuponyaye, na with that point unamweka Mungu katika hali ya kutokuwa na jambo lingine la kufanya. Unapojua Mungu amesema ni mimi Mungu niwaponyaye, niwasameheaye makosa yenu na kuondoa mitego yote ya mauti. Unaposimama mbele ya Mungu na msimamo huo, Mungu huwa abaki na jambo lingine lote ila atende. Asubuhi ya leo kuna maandiko kiongozi wa ibada pia aliyasoma. Kuamini ni kitu cha kutia mtu nguvu, na mara nyingi watu wana tabia ya kuamini Mungu ni kwa sababu ametenda watu. Kuna watu wako ndani ya makanisa ni kwa sababu hawajamwamini Yesu. Wakuweka ndani ya makanisa maana mtu alikuwa ni mgonjwa akaombewa na akapona. Sasa yeye anamwamini Yesu maanake aliombewa na ugonjwa wake ukatoka. Imani ya aina hiyo, it is not a stable faith. Imani ni ile inakuja katika moyo, mtu uamini na akakiri na akapokea wokovu. Mtu kujiona kwa kioo dhambi zake, mienendo yake, matendo yake, na Mungu anafungua dirisha. Usipoachana mambo haya, hapa ndio utakuja kwa huu moto. Sasa imani ya namna hiyo ni imani ambayo itakupeleka mbali kuliko na mtu akwambia nimemwamini Yesu. Kwa nini? Nilikuwa mgonjwa kabisa, mahututi kufa, nikaomba nikapona, nikamwamini Yesu. Mtu aina hiyo, bahari ya dunia hii ikichafuka, mawimbi ya dunia ikiinuka, mtu wa namna hiyo ni rahisi kutostahimili mambo ya dunia hii. Lakini kama imani imekuja kwa moyo mtu uamini, kwa kinywa mtu ukiri, akapokea wokovu. Imani sampuli hiyo haiwezi kuyumbishwa hata siku moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtumishi wa Mungu, naelekea kumaliza na kusema Mungu wako anajua wewe ni hekalu lake. Jehova Mungu wa majeshi anajua kuna vitu ambaye akitaka kukemea dhambi anatumia kinywa chako. Mungu anajua sasa yeye hawezi kutoka huko mbinguni aanze kutangaza wokovu. Mungu anajua ana ambassadors wake. Kama vile hii serikali yetu ya Kenya, unakuta kuna ambassador wa Kenya anakaa Amerika. Yule anakaa Amerika, lakini masuala yote inahusiana na Kenya, anamakinikaga na hayo. Mungu naye akiwa mbinguni anajua kwamba vile serikali za dunia zinazoendesha mambo, Mungu anajua kabisa hapa duniani kuna mabalozi wake. Vile serikali ya Kenya iko na Ministry of Health, iko na mambo mengi, Mungu anajua kuna watu ambaye amewapa vipawa, na unaweka mkono wako unabandika mtu, unabandika mkono wako na mtu anapata afya. Na tukiisha jua the right door, tunakuwa hatutatiziki kulingana vile dunia inavyokaa. Mwana wa Mungu asifiwe. Some andiko lingine moja, Isaia maybe 55, 55 maybe mstari wa 6 inasema hivi. Isaia 55 na mstari wa 6. Haya ni maandiko pia uliyosoma siku kwa siku, na watu wengi wanaweza kuiquote hata kutoka akilini. Mtafuteni Bwana koma maadamu anapatikana koma, mwiteni maadamu yu karibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya, mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu na Arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwiteni Mungu maadamu anapatikana, mtafuteni, maana hayuko mbali, yuko karibu. Neno la Mungu liko karibu sana. Hata kiti hiki kiko mbele ya Mama Brali, kiti hiki kiko mbali sana na yeye. Neno la Mungu liko karibu sana. Wapi? Hapo kwa kinywa chako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu liko karibu kulingana na neno lako. Neno la Mungu liko karibu sana hapo kwa kinywa chako. Everything must be made new in order to reach where God lives. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tumalize na Hosea 10:12. Hiyo ndio andiko la mwisho. Kitabu cha Hosea 10 na mstari wa 12. Hapo ndipo tunafika mwisho wa scriptures. Hosea mlango ni wa 10 na mstari ni wa 12. Biblia yako inasema hivi: jipandieni katika haki, vueni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuyanyeshea na kuonyeshea haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati huu unaposikia kama vile mikutano inapangwa, juzi Jumapili ya ndani mlikuwa huko sehemu za Mwatate, na vile mnajua ni mvua aina gani Mungu alinyesha ndani ya mioyo yenu. Mlipokuwa pale Mwatate juzi, mnajua ni vitu gani mlipovisikia, mnajua vile mlivyoelewa na kile kilichowapeleka huko. Na sasa kuna mkutano pia unakuja sehemu za Beruga, na kile Mungu anachotaka kutafuta ama kufanya, wewe ukiwa na utayari wako, nikiwa na utayari wangu, nitakutana nacho. We must have a stand. It is time for us to seek him, for we must be established in the things of God. God, but remember to forget your former things. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 10 nasema, means either you have been doing your own things, but new things, it's now time for us to seek God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati wetu wa kukaa na utayari na mioyo yetu kuichimbua na maisha yetu kuyapindua pindua, ili tukapate kujua kama kuna kitu chochote ambaye kinasababisha udongo wa moyo wako. Neno la Mungu lisikae na rutuba, moyo wako usishikwe. Neno hili ni vema ukapate kulijua. Jipandieni katika haki, vueni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuonyeshea haki. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ni maombi yangu mioyo yetu ipate kuchimbuliwa, mioyo yetu ipate kugeuza. Unakumbuka Mungu alipotaka Musa amuone, Musa alifunguliwa macho yake ya ndani, na Musa kwa akili yake akatazama, akaona msitu unateketea, unaugua, lakini hauteketei.
Yaani hiyo ni kitu ambaye unaweza sema hii ni pepo ama hii ni majini. Yaani unaona huu mtu hapa nje unawaka moto, lakini majani yake ni ya green. Unaona msitu unawaka moto, lakini yale majani yake ni ya green. Ndivyo vinasema msitu ule ulikuwa unateketea lakini hauungui. Sauti ilipotoka pale, Musa aliambiwa uvue viatu vyako, maana this is a holy ground. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mioyo yetu ichibuliwe, mioyo yetu igeuzwe, maana huu ni wakati Bwana anataka kunyesha mvua. Katika kilio chote ulikuwa unalia ndani ya moyo wako, itategemea Mungu amekuta moyo wako namna gani. Mungu amekuta moyo wangu namna gani. Kwa hiyo namaliza na kusema siku zote unapoomba, siku zote unapoomba, make sure you are knocking the right door. Unapoomba, make sure unaomba kitu ambacho una uhakika utaona matokeo yake. Si kwamba unaomba lakini haufanyi kile, haufanyii kazi ile kitu ambacho unataka ufanyiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni hatari sana kuassume mambo fulani itatendeka, na kuassume mambo fulani itatendeka ni sawasawa na mtu aliye ndani ya shule asomi na anaassume kama atapita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mtu anayemwambia Bwana, nataka Bwana unipe afya njema, lakini ule mtu ali chakula kile kinachosababisha afya inakuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe. Always unapokwenda kuombea awa ni mgonjwa, una knock mlango wa mbinguni, unaambia Mungu, ninanena uponyaji kwa huyu baba, ninanena uponyaji kwa huyu binti. Ni lazima uelewe hakika mbingu imenena hivyo, nawe hakika umeingia katika viatu vya Yesu. Yesu anasema kile nilichosikia kwa Baba hicho ndicho ninachowapa, kile nilichoona kwa Baba hicho ndicho ninachokileta. So siku zote when we make sure that we are knocking the right door, inakuwa ni rahisi matokeo kutokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tangulia kusema wakati Yesu hapo asubuhi, Daudi alikuwa anasema maandiko haya, wakati Yesu alipoletewa ule mtu wa kifafa, Yesu hakuwa na shida, maana yeye anajiamini na anaamini mbingu iko nyuma yake, na anaamini kile anachotenda utukufu unaenda kwao, kile kichema anachofanya utukufu unaenda kwao. Yesu alikuwa ndani ya mwili huu na alijua kwao ni mbinguni. Kwa hiyo kila akitenda wema, sifa zote zinarudi huko mbinguni, watu wanaendelea kufurahi mbinguni. Yesu anatenda jambo nzuri, watu wanaona nzuri, lakini mambo mengi inarudi huko mbinguni. Ni hapa duniani watu wanakuwa na shida. Mtu anaokoka, injili inachapwa, na unaona mtu anaokoka, na unaona watu wanachukua ni kawaida. Hata mpaka mchungaji mara nyingi huambia watu, hebu pokeeni huyu mama, pokeeni huyu dudu, mkaribisheni katika wokovu. Lakini ninasema mtu mmoja akiokoka hapa duniani, mbinguni huwa kuna taharuki. Tunashuhudiaga hapa duniani watu wanaokoka, lakini watu hawana habari. Unaona kwa kweli mtu anaokoka na anaokoka akilia, watu wanaona kama wokovu ni kawaida. Ani hapa duniani mambo inachukuliwa kuwa ni ya kawaida, lakini Biblia inasema yani kuna furaha na vifijo na nderemo. Mtu mmoja akiokoka, mbingu huwa inajaa furaha na inajaa mambo mpaka hata mbingu nakuwa yani kama mambo imebadilika. Lakini hapa duniani mtu anaokoka, unaona ni kama kawaida. Yaani mtu anasema nimeokoka, wala karibu tu kanisa. Hata mtu kuambiwa yaani lazima usukumwe, maana mtu akiokoka hautakiwi usukumwe, unataka uruke hata kama ni futu mbili, uende kama ni msichana mwenzako umkumbatie na umwambie karibu nyumbani, karibu kwa wokovu. Lakini watu hawana habari. Lakini Biblia hiyo yako na hii yako inasema mtu mmoja akiokoka, mbingu kunakuwa na mambo ya kiajabu.